Lembua, umeshaua. Umeua Lembua. Na kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umempiga nazi ya kichwa?
Usimshike. Huyu mwache hivyo hivyo. Huyu wala hajaumia. Mimi najua nilichokifanya. Na kitu ambacho nimekifanya kwa huyu hakiwezi kumletea shida yoyote ile.
Okay. Lakini kwa nini umempiga? Kwa nini umempiga nazi ya kichwa?
Mimi nilikuwa nimesimama pale. Namuona hapo mlivyosimama. Anatoa kitu kama unga unga hivi. Hebu angalia hata mikono yake jinsi ilivyojaa unga. Naangalia pale kote kuna unga. Afu unga nilimbwata ile. Yaani angekumwagia tu ungemsahau dada Mdoli kabisa.
Ni kweli binadamu nimeamini hawana jema, wanataka livunjike penzi hili, ndo hao hao walonipa ukilema. Wengine ndugu wa damu, na niliwaamini na nikadhani wema, kweli kikulacho kiungoni mwako, wahenga walishasema.
Wewe binti, umenifanya nini?
Kuna wajanja zaidi yako. Hemu inuka hapo. Simama na utoke nje. We mjinga, usinijaribu.
Serious? Yaani unanipiga mimi kwa ajili ya mjinga huyu mmoja. Baba Karobo, umesahau kila kitu kunihusu mimi.
Naomba unisikilize Kisuzio. Nilisahau kila kitu kukuhusu wewe baada ya kugundua kwamba wewe ni muuaji na wewe ndiye uliyehusika katika utokaji wa mimba ya mke wangu Mdoli. Naona tayari umeshanipandisha hasira. Kwa sasa hivi naomba utoke nje, usije ukafia kwenye mikono yangu. Nimesema toka nje! Nisikukute hapa.